Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing excellent, but I'm not happy today because the news we are receiving in our studios, it is really sad for Kenyans. Before I break the news I have for you today, I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed, there is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed, and once you are done, please, I'm requesting you to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications once I upload a video clip on this YouTube channel, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Today I'm not happy, and actually, Kenyans, we are not happy because the news we are receiving, it is really disturbing some of us. Vile mnajua, Tom Mboya alikuwa mwanasiasa, lakini tunafahamishwa kwamba mjukuu wake ambaye amekuwa akiishi katika nchi ya Umarekani ameweza kuaga dunia baada ya kujiua yeye mwenyewe. Hii ni baada ya kupitia shida na changamoto za hapa na pale na kupoteza kile ambacho alikuwa nacho, hata kuwa na hela imekuwa kizungumkuti kwake, ndio akaamua kujitoa uhai. Who is Tom Mboya? Because some of us may not understand the history of Tom Mboya. Tom Mboya is a Kenyan trade unionist, educator, Pan-Africanist, author, independence activist, and a statesman. He was one of the founding fathers of the Republic of Kenya. He led the negotiations for independence at the Lancaster House Conference, and he was instrumental in the formation of Kenya's Independence Party, that is KANU. And he served actually as the first Secretary General, and he laid the foundation for Kenya's capitalist and mixed economy policies at the highest or height of the Cold War. So Tom Mboya ni mwanasiasa ambaye anajulikana kwa kile ambacho aliweza kukifanya wakati alikuwa na uhai. Ni mwanasiasa, ni baadhi ya wanasiasa wale ambao waliweza kupigania taifa letu la Kenya. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, serikali ambayo iliyopo kwa sasa ama kwa serikali zile ambazo tumekuwa nazo, kulingana na mimi zinastahili kufuatilia na kujua wale wazee, wale wanasiasa ambao walipigania taifa letu la Kenya, familia zao ziko kivipi, zinaendelea kivipi, ili kufuatilia na kujua ukweli halisi wa mambo, ikiwa kuna familia ama kuna familia ya yule ambaye aliweza kupigania Kenya na kuna shida, ili akaweze kunazuliwa kutoka kwa shida ile, kwa sababu wengi wanapitia changamoto za hapa na pale, na huenda Wakenya hatujui. Na vile tumefahamishwa kwamba mjukuu wa Tom Mboya ambaye anaitwa George Mboya aliweza kujiua katika taifa la Marekani, na tunasubiri tu tuone ni kipi ambacho kitaendelea, lakini kulingana na habari zile ambazo tunapokezwa ni kwamba mwili wa George utaenda kuchomwa, kisha baadaye jivu likaweze kusafirishwa humu nchini Kenya. Mjukuu wa Tom Mboya ambaye anaitwa George Mboya ameweza kuaga dunia baada ya kujitoa uhai. Hayo ni baadhi ya yale ambayo tunaendelea kupokea katika meza yetu ya habari, na ninaomba tu ikiwa ni uwezekano, serikali ambayo iliyopo mamlakani ikaweze kutafuta mbinu mbadala ya kusaidia familia kama hizi za wazee wale ambao waliweza kupigania uhuru wa Kenya, sio kuweka mapango katika barabara tofauti na kusema Tom Mboya Street hiki na kile. Tunastahili kufuatilia na kujua familia zile za wazee kama hawa ziko wapi na zinaendelea kivipi. Nitaendelea kuwajulisha mengi. Kufikia hapo ndipo natamatisha kuwapasha yale ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari.
Siku ya leo. Na kuomba tu ikiwa you have not subscribed, kuna kidude hapa chini cha subscribe, naomba tu ukaweze kukibonyeza ili kuwa subscribed na ukaweze kuguza ama kubonyeza kengele kiko kando hapo, ndio ukaweze kupokea notification wakati tunaweka kanda katika mtandao huu, utakuwa unapokea notification ambayo inakufahamisha kana kwamba tumeweka kanda mpya. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha. Tukutane in the next video. Bye bye for now.